Habari gani mwanafamilia wa Together Online, kutumia tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari pamoja na Diamond Platnumz. Mondi bana, imetoka kuletea habari ya kwamba kuna watu wameweza kumshambulia sana kwa maneno kwamba ataendaje msibani na mabodyguard, itakuwaje, kwa nini hivyo, kwa nini vile, inakuwa sio poa, ustaa mwingine inakuwa sio ushikaji, msibani sio sehemu ya kwenda kuonyesha unaenda na mabodyguard ili iweje. Umeona? Lakini kuna watu wakajaribu kuelezea kwamba wewe ulivyo ni tofauti na Diamond alivyo. Kuna mtu akatolea mfano, tunakumbuka mwaka, ilikuwa si mwaka juzi hiyo, mwaka juzi ile, na Majuto, mzee Majuto alipofariki, Harmonize aliweza kwenda kule na alihudhuria mazishi, lakini alishindwa kutoka kwenda kuaga, yani kwenda paka kwenye malaloni kule makaburini kwenda kumstiri, kwa sababu watu walikuwa wanamshangilia Harmonize, wanamfuata Harmonize, ikabidi Harmonize achukuliwe akabaki msikitini. Umeona? Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi sana wanamshabikia hey, Harmonize. Kwa wangekuwa na bodyguard huenda wasingemshobokea kivile, wangekuwa wanazuiliwa mpaka Harmonize angefika sehemu husika ambako atakiwa kufika. Lakini Mondi kwenda na bodyguard, watu wamekuwa na story, wanatengeneza story kwamba show off zimekuwa ni nyingi. Hapana. Anajua mimi nikienda kule watu ni wengi, watakuwa nifanyaje, watakuwa nishobokea, atashindwa kufanya kitu ambacho kimenipeleka msibani. Umeona? Kwa ni bora niende na mtu na watu ambao watakuwa wanawazuia watu wasiingilie tulipo sisi tulipokaa tu, vitu kama vile. Huyu ni msanii mkubwa, ni star. Kwa hiyo sio kama sisi tulivyo maloki, unaona. Vile vile watu wakasema kwamba just imagine mpaka kiongozi mkubwa kwa mfano kama rais anaenda kama ni kanisani anaenda na mabodyguard. Ana bodyguard wake anakuwa naye, kama ni msikitini anakuwa na bodyguard. Kwa nini Diamond yeye asiwe na bodyguard msikiti na kwenye msiba? Wakati anajua kule kuna watu ambao pia kuna maadui pia, kuna watu ambao ni mashabiki tunaweza kumvamia, wanataka tu hivyo kumkumbatia. Kwa hiyo inabidi sometime mabodyguard wawepo wa kuzuia. Team Zari wenyewe pia wameweza kuipata ile video. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone waliandika nini na wenyewe kama miongoni mwa watu ambao inaonekana pia hawajapendezeshwa na kile kitu cha Mondi kuenda na mabodyguard msibani. Kama tuangalie video, Team Zari wakaja wakasema kwamba hata sijui wanamlindia nini msibani, alafu Tanga nani anamzuru jamani? I say kazi ipo. Hata sijui wanamlindia nini, halafu tena msibani, tena Tanga kabisa huko. I say kazi ipo. Kazi ipo I say. Wewe unaweza kusema kwamba wanalindia nini, lakini pia uongozi umekaa ukafikiria kwamba wewe haitakiwi uje hivi hivi. Itakiwa uwe na ulinzi. Unaona kina Mbosso yupo tu kawaida, Babu Tale yuko pale na wengine wapo kawaida, kina Mama Dangote, kina nani, lakini kwa nini Diamond peke yake? Sio kama atafuta attention, hapana. Anajua mimi nikifika sehemu naweza ile attention yote ikaishia kwangu. Watu wakaanza hata kunikimbilia, wakafanya nini. Kwa hiyo ili kuzuia lazima niwe na bodyguard wa kuzuia mimi niweze kukaa na watu wafiwa nini vile tuweze kufarijiana. Diamond akabidi aende na mabodyguard wake. Ni bado watu wanamuona kama vile mshikaji anapenda show off. Hapana, mimi naona kawaida kabisa. Wasikombela shemeji yako hana tena maajabu, labda aende South ndio anapata trends, lakini sasa hivi hana issue yoyote ya kufanya aongelewe. Diamond kashaishiwa. Wasema please allow people to live their lives jamani, the way they want it, like you are allowed to live your life jamani, mwacheni jamaa aishi maisha yake, sio kila saa mnataka kumfuatilia. Na nyie nani anayewafuatilia nyie jamani, mmeshachosha. Wasa kwamba you don't know why he has bodyguards. Kwani mnatakaga jamaa aishi vile mnataka nyie? How is he having bodyguards affects you? Inakuzuru nini wewe Diamond kuwa na mabodyguard jamani? Kama na bodyguard ni wa kwake na anawalipa pesa zake mwenyewe na sio wewe. Hajakuomba hata shilingi 100 umsaidie kuweza kulea hao mabodyguard zake, ni yeye mwenyewe. Mwacheni kwanza. Hapo katoa ajira kwenye familia za watu hapo, na hizo familia ambao hao ambao wanamlinda wamelisha familia zao kwa siku ya leo. Mwacheni afanye kile ambacho anajisikia. Point. Wasi kwamba mbona wanakaa vibaya sasa hadi mfiwa au ndo kawaida? Naona Mbosso na huyo mbunge. Mbona wanakaa vibaya sasa hadi mfiwa au ndo kawaida? Naona Mbosso ni huyo mbunge. Sema kwamba labda hapa nika kwa sababu usalama wake haujui wewe, acheni roho mbaya, mnamwombea asiende na bodyguard ili iweje? Mnataka mkamvamie. Wanasema kwamba labda atatupiwa zongo, huwezi jua. Wanasema kwamba kule watamloga yeye hadi hao walinzi wake. Tanga ni hatari sana, asipazoee, atalogwa yeye pamoja na walinzi wake. Nasema jamani, mwacheni Papa afanye mambo yake, acheni kumwonea wivu, kwani akifanya akiwa na bodyguard wewe inakuuma nini? Inakuuma nini? Unapungukiwa nini? Asema kulingana na kazi yake na umaarufu wake huwezi jua, it's better akajihami. Ni vizuri kujihami, kuwa na bodyguard mimi sioni kama ni case kubwa sana, kwa sababu yeye ni mtu maarufu, kazi yake ya mziki, alafu vile vile ni watu ambao wana mabifu sana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi sometime afanye hivyo. Unasema kwamba kulingana na kazi yake amerudia, sema kwani na hao walinzi si wanamjua mfiwa, kwani nao hawaruhusiwi kuzika au? Unasema kwamba who dead jamani, mimi sielewi. Aliyefariki ni babake na Don Fumbwe. Amefariki kwa wako mle msibani, naona wote kina Juma Lokole, kina Babu Tale, Uncle Shamte, Mama Dangote, wote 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 familia nadhani karibia Wasafi, robo ya Wasafi wako kule. Unasema kwamba adui ni popote kulingana na kazi yake jamani, ndio maana anakuwa na mabodyguard. Kwa mimi sishangai wala sishtuki kwa chochote, ni kawaida kabisa. Unasema kwamba what's going on here jamani, nini kinaendelea? Asema hao walinzi nao sasa walivyoona sifa na vifua vyao kama anasema kwamba nimependa tu alivyonyosha miguu ya Nila ni da baba huyu jamani, ana damu kali sana, ana damu kali mno. Huyu anasema kwamba adui anapatikana popote, ndio maana anakuwa na walinzi. Kwa mimi sishangai hata sishtuki, kawaida kujilinda na kujihami. You never know adui anatokea upande gani. That's why walinzi inatakiwa wawepo, japokuwa mlinzi mkuu ni Mwenyezi Mungu, lakini pia hata hawa tu wanasaidia sometime. Unasema kwamba papa ako sawa jamani, alindwe kabisa. Maadui ni wengi kila kona wanamwandama, kwa ni halali kulindwa. Wanasema ni hao walinzi nao sasa walivyoona sifa na vifua vyao kama na vifua vyao si wakakae pembeni hadi waombolezaji waogope jamani, waache ujinga. Wanasema kwamba labda atatupiwa majini, anaogopa, imebidi aende na walinzi wake jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Ndio comment section, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapata nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments. Tuende pamoja mwanafamilia wa Tugeza Online.